Alama tuanze taarifa zetu. Daudi Agondoa yuko upande mwingine wa studio. Wakulima na wafanyabiashara wa Muguka wamewasilisha kesi mahakamani wakipinga marufuku dhidi ya Muguka katika kaunti za Pwani. Wakulima hao wanataka uamuzi uliotolewa na magavana wa Mombasa, Kilifi na Tana River kubatilishwa ili biashara zao ziendelee. Wanatilia shaka sheria iliyotumika kuchukua hatua hiyo. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kesi hiyo iliyowasilishwa na wakulima kupitia wasimamizi wao Peter Odhiambo na Michael Makarena wanapinga marufuku dhidi ya Muguka katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta, wakitilia doa sheria iliyotumika. Katika ombi lao, wanaiomba mahakama kuitupilia mbali marufuku hiyo. Hayo yakijiri, baraza la wazee eneo la Pwani wamejitokeza wakiunga mkono hatua ya kuondolewa kwa biashara ya mmea huo.
Twasema hatutaki Muguka, na hii si gavana alokataa, tulokataa ni sisi watu wa Pwani, jimbo la Pwani lote.
Kwa mujibu wa kituo cha Reach Out Center kinachowahudumia wenye uraibu mtaani Old Town, zaidi ya watumizi wa bidhaa hii imezidi kuongezeka.
All of them are confirming that Muguka has caused widespread damage, especially on our younger generation.
Tumekuwa na gavana wa Kwale, tumekuwa na gavana wa Kilifi, tumekuwa na gavana wa Mombasa. Haya majimbo yote manne, mambo ya Muguka hamna tena.
Maandamano yalifanyika wikendi, waandamanaji wakiwataka viongozi wote Pwani kukataa biashara ya mmea huo.
Tunakuomba fikiria yule mtoto wako ambao umemsomesha kwa uzito sana, ikiwa amemaliza skuli kisha ingie kwenye uraibu wa Muguka awe useless.
Component ambazo ziko ndani ya Muguka, cathinone and cathine, zimekuwa classified under the Psychotropic Act of 1994 ya Kenya.
Kumeoza meno, ulimi kuleta vidonda na hata kusababisha saratani ama kansa ya midomo, inaleta maalsa.
Wanaotumia pamoja na wafanyabiashara wanazua hoja ya utajiri ulioko kwenye mmea huo, baadhi ya wakazi nao wakilalama kuhusu madhara kiafya.
Kado inatutolea stress, inatusaidia kufanya kazi.
Itakuwa leo hii wanafungiwa, hao watu wataenda wapi? Hao watu watakula nini?
Biashara ni nyingi, watafute biashara nyingine, wauze mahindi, wauze mchele, wauze chochote kile ambacho wanataka, na sisi tuko tayari kuunga mkono.
Huku kaunti tatu za ukanda wa Pwani zikipiga marufuku matumizi na hata uuzaji wa Muguka, swali ni je, kaunti hizo zitasalia katika mkondo huo licha ya upinzani mkali kutoka kwa wafanyabiashara? Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.